Pale ulipo, mwambie wewe ni Bwana wa maisha yangu, wewe unatawala maisha yangu, wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Mungu unayejua kutoka na kuingia kwetu, Mungu unayejua maisha yetu yapo mikononi mwako. We never see maka masia glory. I never see maka masabaka. I never kata mova siba. Raka masiba ngopa nesa kata. I never see maka masia glory. Yaka mama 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 mama. Raka masiba. Raka masabaka. I nesa kata mova siba. Ninakubariki Roho Mtakatifu, unayejua mwanzo wetu, unayejua mwisho wetu. Maisha yetu yapo mikononi mwako. Mesema umetuchora kwenye vitanga vya mikono yako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu. Ni wakati ambao tunakwenda kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu, ninapungua, wewe uongezeke. Chukua wingi wangu, nipe wingi wako. Roho Mtakatifu, kanene nasi, katuhudumie kupitia neno lako, kanifanye mwanao kuwa kinywa chako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, ninajiunganisha na malaika mtumishi wako kwenye hii madhabahu. Asante kwa neema yako, asante kwa ushindi na wokovu wako, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Ninawasalimia katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Ruth Elaicha au Mama Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza somo letu linasema hivi, kichwa cha somo: kutengeneza mazingira ya kusaidiwa. Kutengeneza mazingira ya kusaidiwa. Tunajua kwamba Mungu ni msaada wetu. Mungu ndiye anayetuwezesha. Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Manake Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Na Yesu alipokuwa akiondoka duniani alisema sintawaacha yatima, na waachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na alisema atatujulisha yote, hata yale yajayo atatupasha habari. Lakini huyu Roho Mtakatifu kama msaidizi lazima tumtengenezee mazingira ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtengenezee mazingira ya kutusaidia. Unaweza ukawa ni muhitaji na umekaa kanisani kwa muda mrefu, wanakuja wageni wanasaidiwa, wanaondoka, lakini wewe uko pale pale husaidiwi. Kwa nini? Kwa sababu wale wageni wanapokuja wanakuwa na imani na wanasaidiwa. Nawaambiaga wanangu hivi, kwa nini watoto wa Mungu ambao tupo kanisani, jirani yako ambaye haji kanisani utamwambia akiumwa, twende kanisani, mtumishi wa Mungu atakuombea utapona. Si ndivyo tunavyoambia eh? Lakini wewe ukiumwa, imani ya kuja kanisani haipo. Mchungaji anapokupigia simu, mwanangu uko wapi? Mama, leo nilikuwa najisikia vibaya, nimelala. Naongea na wale wa Mbeya, sio hapa. Naongea na wa Mbeya. Leo kwa nini hujaja kanisani? Yaani leo kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Lakini ukumbuke ulipoenda kumshuhudia jirani yako ulimwambiaje? Kwamba ukienda kanisani mtumishi wa Mungu atakuombea utapona. Na kweli yule mtu anapokuja kanisani anakuja na imani ile ile. Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lile neno unalomwambia linainua imani ndani yake, linaondoa kukata tamaa.
Anakuja kanisani na ataombewa, atapokea muujiza, atapokea uponyaji. Lakini wewe ukiumwa unasemaje? Leo nimelala, tumbo lilikuwa linanisumbua sana, nimeshindwa kuja kanisani. Lakini mgonjwa una imani ya kwenda kumlipia hela ya bodaboda kwamba akienda kanisani atapona. Wewe imani yako iko wapi? Hatupo hapa ete? Kwa sababu unajua imani ile ambayo naweza nikamfundisha mtu mwingine ikamsaidia, ile ile imani natakiwa niitumie mimi nisaidie. Sitaki kumwambia mtu kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi kukitendea kazi. Ndio maana Biblia inasemaje? Iweni watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Biblia inasema msio kama Mafarisayo, eh? Unaweza kumhubiria mtu alafu yeye akachukua imani akatenda, alafu wewe mwenyewe kanisani anakukuta wewe mwenyewe mazingira yako hapa hayaendani, si ndio? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kila unachokihubiri uwe wa kwanza mtendaji, na kila unachokitenda ndicho kilicho na nguvu. Hasa Biblia inasema aliye na mwana ana ushuhuda. Wewe una mwana, Mungu anashindwa kukuponya kweli? Tukiomba Mungu hawezi kukujibu. Sasa kama anakujibu, kwa nini unalala ukiumwa? Sio udhaifu, ni kutokuamini. Yaani wewe uamini, sema tu mimi siamini. Umewahi kuona mgonjwa amezidiwa akasema mimi siendi hospitali? Akasema siendi hospitali. Hata ndugu tu anambebea wapi? Wana imani akienda hospitali afanyaje? Atapona. Sasa wewe una imani kwamba ukienda kanisani utapona? Mbona unalala? Watu tuliookoka tunatakiwa ukipata tatizo uwe wa kwanza kukimbilia kanisani kwa Mungu, na Mungu atakusaidia. Imani yako iwe na matendo. Hasa utamwambiaje Mungu mtu mwingine kwamba Mungu atakusaidia wakati wewe mwenyewe tunakuona kwamba ukipata tatizo ndo unapotea na kanisani? Tumesema kutengeneza mazingira kufanyaje? Ukikaa nyumbani Mungu atakusaidia. Kuna mahali ambapo Mungu anapatikana, ambapo amepachagua alikalishe jina lake. Na mahali hapa pana malaika. Unapomwona mtumishi wa Mungu jua kwamba kuna malaika ambao Mungu amemwachia, ambao Mungu amempa kwa ajili ya hii kazi. Ndio maana wakati mwingine ukiumwa unaona malaika ambao wanatokeza kwa sura ya mtumishi wa Mungu amekuja kukuombea. Hawa ni malaika wa Mungu waliofanya agano kwenye hii madhabahu kwa ajili ya hii kazi. Kwa lazima utengeneze mazingira ya kusaidiwa. Na hawa malaika kuna mahali wanapatikana. Hivi unaweza kumwambia kwamba daktari, utakuja uje nitembelee mtaa wangu fulani, uje unisaidie kule. Atakwambia wakati wa kazi napatikana wapi? Kazini. Wakati wa kazi hapatikani nyumbani. Atakwambia njoo hospitali nitakusaidia. Na wao hospitali yako ni hapa. Hapa pana malaika wa majibu. Hapa pana malaika wa lakini ili uweze kuwasaidia watu wengine na imani yako iwe na nguvu, ni lazima kwanza Mungu huyu akusaidie wewe kwanza.
Lakini ili
Ayubu anasema nilikuwa nakusikia tu, lakini sasa nimekuona. Nilikuwa nasikia kwa masikio yangu kwamba Mungu upo, Mungu unafanyaga hivi, Mungu unawapitisha watu na unawainua. Anasema sasa nimekuona. Nina ujasiri wa kuambia watu wengine kile ambacho nimekiona. Wewe unafikiri unaweza ukakua imani moja kwenda imani nyingine bila changamoto? Unaweza ukamjua Mungu ni mponyaji bila kupita kwenye magonjwa? Haiwezekani. Mungu anapokupitisha ni kwamba anakutoa kwenye darasa la kwanza uingie kwenye darasa lingine. Hasa Wengi ndani ya kanisa hawataki kutoka kwenye darasa la kwanza, bado unang'ang'ania darasa la kwanza. Mungu atakuaminije kwenye makubwa wakati haya madogo yanakushinda? Hapo hapo tu kwenye hiyo hatua unasumbua, kwenye hiyo hiyo hatua hutaki kukua, hutaki kutoka. Tunawapeleka watoto wetu shuleni, si ndio? Ili atoke chekechea aingie darasa la kwanza, lazima afanye nini? Afanye nini jamani? Afanye mtihani, si ndio? Akifaulu amefuzu vigezo vya kwenda darasa la ngapi? La kwanza. Ametoka chekechea anaenda darasa la kwanza. Sasa wewe haufuzu vigezo, unarukaje kwenye hiyo kiwango unaenda kwenye kiwango kingine? Mungu anakuaminije? Mungu anakutoaje kwenye hiyo hatua? Mungu, nataka unitumie, nataka kuwa mtumishi mkubwa. Wewe, watumishi wakubwa hawana tabia kama ya kwako. Watumishi wakubwa hawana tabia hiyo. Kwanza mtumishi wa Mungu ukikaa naye unaweza ukasema, huyu ni mtu wa kawaida, tukamdharau na kumchukulia hivi. Lakini kitu alichokibeba ni kikubwa. Kwa nini amekuwa hivyo? Mapito yamemnyenyekeza. Na imefika hatua Mungu amemwamini, amewekeza kitu kikubwa ndani yake. Sasa wewe unataka kutembea na Mungu mkubwa kwa tabia zako hizi? Tabia za kuzira kanisani. Eti wamenikwaza, sasa hivi siendi kanisani. Eti tabia za utoto kama hizo kweli? Unaweza ukamweka mtu kiongozi ambaye amezira. Eti kuanzia leo mimi sisimamii, hata kwa yeye nimezira. Nini wamenikwaza? Hivi Mungu atakuamini mtu kama wewe? Mungu anatembeaga na watu kama wewe? Muulize jirani yako, mwambie hivi Mungu anatembea na watu kama wewe? Mwambie kwa kasi yako hiyo tutafika. Si tutaishia njiani? Eti Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kuwa kiongozi mzuri utapita kwenye mapito mengi. Hata wale unaowaamini watakuinukia. Lakini je, wewe una react vipi? Siimbi, sianzishi praise. Mtu yote kwanza simfuate. Hata kanisani sionekane. Nini wamekukwaza? Hatima ya mtu inaendana na kitu alichokibeba. Na ili kukifikia kile kitu lazima ajaribiwe. Ndio maana Biblia inasema nimekuchagua kwenye tanuru la mateso. Si ndivyo Biblia inavyosema? Amekuchagua kama uji uji. Nataka upako wa Elia uwe juu yangu. We, mapito ya Elia utayaweza? We mtu mmoja tu akikuinukia hapa, mwezi mzima hatukuoni kanisani. Sasa huo upako utauweza? Wanafunzi wa Yesu wakati wanaelekea Yesu akasema, hiki kijiji hakijatupokea, tushushe moto. Yesu akasema, hivi hamjui roho mlionayo? Mtumishi wa Mungu hatakiwi kukasirika ovyo. Ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anawafundisha. Watamjua Mungu wangu. Anakufundisha. Hayo majaribu unayopitia ndio yanayokukuza kiwango. Utamjua Mungu anajibu maombi kama usipopita. Utamtafuta Mungu, utakuwa unaombea wengine wanajibiwa, ila wewe mwenyewe mpaka ufanye kazi ya kutosha. Au haipo hiyo? Sinaona hata madaktari, pamoja na daktari akiumwa anafanyaje? Sasa anahitaji msaada. Wakati mwingine Mungu anakujengea unyenyekevu, na hili ndio tatizo la waombaji. Waombaji wengi wakianza kuisikia sauti ya Mungu, basi anajiona na yeye ni mchungaji, na yeye ni kiongozi. Mbona na Mungu anasema na mimi? Sikiliza.
Ili swala hata Musa alikutana nalo. Wakasema Musa ameoa Mkushi, mbona hata sisi Mungu anasema na sisi amekosea. Alafu Mungu akasema tukutane hemani. Tukutane wapi? Tukutane hemani. Huko ndo nitakakoshuka na kusema na nyinyi hemani. Kwa ukiwa na tatizo mwambie jirani yako tukutane wapi? Ukiwa na changamoto tukutane wapi? Sasa wewe unataka tukutane mtaani? Mungu anapatikana mtaani? Mungu anapatikana hemani. Mungu anataka ione imani yako hemani. Kule ndiko alikoshuka na akawashughulikia watu. Hemani sasa, hemani tutakutana hemani. Hemani ndio tutakakojua. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nao walimsumbua tena Musa huyo huyo. Kila mmoja akasema mimi ni kuhani na mimi ni kuhani. Musa akasema nafanyaje sasa? Mungu akasema waambie tukutane hemani tena. Kila mmoja kwenye kabila wakalete fimbo, itakayochipuka ndio iwe kizazi cha kuhani. Ila akamwambia kizazi cha Haruni utaandika ile fimbo Haruni, wengine wataandika majina yao. Hiyo silitosha kuambia kwamba Haruni ndiye kuhani. Eh? Wengine wote andikeni majina yenu, ila kizazi cha Haruni kiandike nini? Haruni ndio kizazi ambacho Bwana amekichagua. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kaziwekeni zile fimbo. Ya Haruni ndio iliyochipua. Mungu anajua kukomesha vita, anajua vita yoyote unaopambana. Jifunze kupambania vita madhabahuni. Usipambane vita yako ukiwa nyumbani. Madhabahuni ndiko kuliko na msaada. Madhabahuni ndiko kuliko na majibu. Madhabahuni ndiko ambako Mungu atakutana na wewe, sio huko unakopotelea. Ndio maana ukishinda nyumbani wiki nzima, ukija kanisani umekata tamaa na kupoteza mwelekeo, kwa sababu kule hayupo Mungu. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kumbe desturi ya watakatifu ni kukusanyika kwenye uwepo wa Mungu ili Mungu atuhudumie. Ukikusanyika kwenye makusanyiko mengine unatafuta matakwa yako mwenyewe. Ajitengae na wenzake, si ndio? Anatafuta nini? Matakwa yake mwenyewe. Muulize jirani yako, mbona wewe unajitenga? Eh? Unahitaji maombi, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niongee tu, alafu tutaingia kwenye neno, kwenye andiko. Na vitu vingine ambavyo vinawasumbua watu wasipokee majibu. Mmesoma habari ya Ana, Samueli wa kwanza, si ndio? Ana alikuwa na uhitaji wa mtoto kwa muda mrefu. Alikuwa anaomba hajibiwi. Lakini akaja kugundua kwamba anavyoomba anaomba vibaya. Anaomba kwa sababu Penina anamnyanyasa. Kwa anaomba kama vile kwa mashindano ili Penina naye ajue kwamba Mungu wake anajibu. Mungu akumjibu. Alipoona muda mrefu ameomba akabadilisha, akasema Mungu ukinipa nitakutolea. Mungu akasema hapa ndio nilipokuwa napatafuta. Hasa wewe unaomba Mungu akubariki, je, uko tayari kumtolea Mungu kwenye hizo baraka zako? Utakuta mwingine mahesabu anayopiga, nikipata nataka nifanye 1 2 3, 1 2 3. Kwa Mungu hayuko. Unamwombaje Mungu siyemuhusisha?
Yaani ashiriki tu kukuvusha daraja alafu yeye Petro aliambiwaje? Moja utakuta shekeli 2 kwenye samaki, moja ya kwako, moja ya nani? Moja ya Yesu, moja ya kwako. Maombi mengi tunashindwa kujibiwa kwa sababu hatumweki Yesu kwenye yale ambayo tunayaomba. Kwa hiyo nikuulize swali. Hivi Mungu akikupa kila kitu utakuwa na muda wa kumtafuta Mungu? Utakuwa na muda wa kumwomba Mungu? Eh? Atakuja kanisani utakuja? Wengine Mungu akiwavusha hapa akiwabariki utasikia, yaani niko busy sana. Mpendwa ibadani mbona huonekani? Yaani niko busy, biashara zimenitinga sana. Lakini kumbuka wakati una biashara ulikuwa mwaminifu wapi? Kwa hiyo ili uwe mwaminifu kwa Mungu, Mungu afanyaje? Afunge mafanikio kwanza. Si ndivyo unavyomwambia Mungu? Eh? Siku hizi nina wateja wengi, mchungaji ameniombea nina wateja wengi. Lakini una wateja wengi, je, kanisani unahudhuria? Ngoja niongee. Jamani, mmejifunza watoto wa mama mdogo? Watoto wa mama mdogo kufika muda wa ibada wanafanyaje? Hata kama